Kama tulivyoambiwa, Nabii Musa aliwaunganisha watu wake kwa kutumia mwongozo kutoka katika Taurati, na Nabii Daudi yeye akatumia Zaburi, na Nabii Isa akatumia Injili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akatumia Qur'ani tukufu kuwalingania watu wa umma wake. Hivyo taasisi ya Al-Hikma imetumia mkakati wa kisayansi kukuza utamaduni wa kusoma Qur'ani tukufu na kuandaa mashindano haya kila mwaka. Mashindano ya namna hii yatachagiza kwa watoto wetu kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu na kuifahamu, na hivyo kufaidika na mafunzo yake, na ili kujenga jamii ya watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao wangetamani kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Ndugu zangu, mimi niliwahi kusoma mahali fulani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu yoyote asiyekuwa angalau na kipande kidogo cha Qur'ani kifuani mwake, mtu huyo ni sawa na jumba bovu. Sasa hata mimi wakati najifunza nikiwa nasikiliza darasa zenu, huwa sipendi kuwa jumba bovu. Kaibatul Harab, sipendi niwe hivyo. Ninatamani niwe angalau na kipande kidogo kifuani mwangu ili nifanye kuwa binadamu ambaye sio jumba bovu. Sasa mashindano kama haya ambapo watoto wadogo, nimeangalia mashallah hapa mtoto wa miaka 14 anaambiwa kwamba yeye huyu kahifadhi Qur'ani kifuani mwake. Sema huyu kapata bahati katika utoto wake kujua mambo makubwa. Ndugu zanguni, mkiona mahali popote ama ukiona jamii yoyote inaishi katika hali ya chuki na kuchukiana, msidhani lilianza kama jambo kubwa, lilianza kama jambo dogo. Tena wakati fulani kwa kutofautiana tu fikra ama tafsiri fulani kwenye aya fulani ama msimamo binafsi wa mtu ambao msimamo huo ameusambaza kwa wengine na kuifanya jamii kuwa yenye kugawanyika. Ninyi Waislamu, bahati njema mna kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Ninyi endeleeni kuwa nuru ya ulimwengu kwa kuwafanya watu wote kuishi kwa amani kwenye nchi yetu, kwa kuwafundisha watu kupendana, kwa kuwafundisha watu kumcha Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo mmesema, Qur'ani itatutendea mambo mawili, ama itunyanyue ama itubwage. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kufanikiwa ili Qur'ani situbwage, badala yake itunyanyue. Kamwe tusifikiriwe kuwa miongoni mwa watakaobwagwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maana jamani, tunafundishwa kuwa aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kufanyaje, wa kumpoteza, kama ambavyo alivyopotezwa na Mwenyezi Mungu hamna ambaye anaweza kumuongoza. Man yahdila fala mudhilla wa man yudlil fala hadiya. Sasa linalosubiriwa hapa ndugu zangu ni si maneno yote niliyoyasema. Linalosubiriwa nitamke rasmi kuwa mashindano haya ambayo hapo awali yalijulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu hapa Afrika na sasa yanajulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu kwa mabara yote ulimwenguni, nimeyazindua rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.